Dizonga, tena sasa nimekutana na wewe hapa. Sikia sasa nikwambie, yani na ubuyu wa moto moto. Ukitaka ubuyu wangu, nipe kwanza hela, afu nikupe ubuyu.
Nisikilize. Wewe na wapi mtu anapewa hela kabla hajafanya kazi? Afu uje mimi wa kiume ujue. Mimi askari ujue, mimi nganganga ujue. Wewe umekuja kuniletea ubuyu, umekuja kunipa taarifa.
Sasa taarifa na ubuyu si ndio vile vile tu yote jamani. Yote tisa. Nimekutana na Chadi.
Wewe umemwona Chadi?
Ndiyo, Chadi huyo unamtafuta wewe na AISHA Chogo.
Wapi huko anasebenza huyo malume?
Uko chini mabonde mabondeni kule. Kwa ile geti jekundu karibu kwa Mama Mariam pale jirani.
Sikia, mimi nimeipenda tabia yako. Kweli huo ubuyu, afu nahisi umetoka Zanzibar huo. Sema nini sasa? Nimekuona kama una 5,000 hapo, nigee nikuge 10,000.
Sawa.
Sema hapo kwenyewe umecheza kama Pele, maana mwenyewe nilikuwa sielewi hapa. Mwenyewe namsaka huyo Chadi A to B, si unajua zile.
Jamani. Sasa Dizonga, mbona unatoka na hela yangu? Mimi kwa kutania tu, Chadi akai pale. Basi nipe 5,000, 10,000 yako uende nayo tu. Ni mdomo huu jamani. Sasa penyewe nimekosa, sina hela ya mboga mimi kwangu. Jamani nini?
Kakangu, naomba unisaidie. Unafikiri ukinifukuza mimi nitaenda wapi? Maisha yenyewe magumu da hapa. Mimi nitaenda kuishi kwa nani ndugu yangu? Naomba unipe hifadhi. Sina pa kwenda, sina ndugu hapa. Marafiki niliokuwa nao wote wamenikataa. Naomba unisaidie kakaangu.
Naomba unisikize mwanamke. Huo msamaha ungekuwa unaomba kipindi na hicho, eh? Ama msamaha ungekuwa unauomba wakati unanipa hela kwamba umenicheleweshea huku unaniomba radhi, na huo msamaha unaupiga magoti sasa hivi, ingekuwa vizuri sana. Lakini sasa hivi unaniomba samani wakati hela yangu huna mkononi na sijui unahitaji nini. Mimi sitokuelewa. Cha msingi tu, Kiutaratibu kama ninavyotumia utaratibu sasa hivi hapa, wewe beba vitu vyako na uondoke.
Ndugu yangu, usiwe na roho ya hivyo. Mbona mimi mwanzo lako nilikuwa nakulipa na sikuwahi kukucheleweshea kodi yako, isipokuwa tu sasa hivi biashara zangu zote zimekufa na sina wa kumtegemea. Kakangu nilikuwa namtegemea na yeye amefeli katika hili. Naomba unisaidie ndugu yangu.
Yaani utanishangaza ukiniambia huna pesa wakati wewe ni mwanamke. Mimi ninavyofahamu wanawake ni wapambanaji sana. Hivyo vyote kwa njia yoyote mwanamke lazima apambane apate pesa. Wewe kwa nini hupati pesa na kulipia kodi? Wanawake wenzao wanalipia kodi kila siku. Yaani hata kama analipa kwa siku sio kwa mwezi, hiyo hela anaipata. Haya, anafanya kazi gani? Wewe kwa nini mpaka sasa hivi umepanga kwa wakati huo mpaka sasa hivi eti kodi ya kulipa huna? Umewezaje hicho kitu? Kupanga na hela huna? Mimi hilo swala sikusikilizi, yani sikusikilizi kwenye hilo swala. Mimi nataka pesa yangu. Huna, utaratibu tu. Nenda mama, nenda. Sitaki kutumia nguvu kama kipindi hicho. Yaani beba yako, nenda.
Sawa, mimi nitaondoka, ila nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Naomba basi angalau nisaidie hata vitu vyangu vilivyobaki, nikaanze maisha kijijini, maana siwezi tena kubaki hapa mjini. Sina ndugu yoyote ninayemtegemea kwa sasa, nipo mimi kama mimi, ndugu zangu wote wapo mkoani. Naomba unisaidie kwa hilo kakaangu.
Ah, vitu gani ulivyoviacha? Ilo godoro na hicho kitanda? Yaani sijui hivyo vitu vingine umepeleka wapi, hivi sofa, vyombo umeuza, sijui umehamisha taratibu. Ni kama ulijua mimi nitakuja. Na kweli hivyo vitu mimi ningevikuta, walai ningeuza nipate hela yangu. Una bahati umehamisha. Kiukweli wewe nenda tu mama. Usitaki kuleta changamoto nyingine. Wewe tu nenda viatu vyako hivi. Nenda na begi lako hilo.
Natembea kwa miguu, viatu vimepasuka, mtaa wangu ni mweusi, nuru Zama, jua linapozama, njaa haijazama, ndoto za mvua.
Kweli ya Waswahili, huruma sio malezi. Nimekilea sana hiki mwanamke. Sitaki tena. Ah, we. Ela.
Ndoto za mvua zinaleta faraja.
Mume wangu.
Naam, mke wangu.
Kwani umesharudi nchini?
Ndiyo, nimesharudi hapa nchini, ila sina hata nusu saa toka nilivyorudi hapa nchini. Ila kinachohitajika kwa sasa, naomba ujiandae haraka, tunasafiri.
Tuende wapi tena?
Tunaenda nje ya nchi, maana ile jambo letu la utapeli limeshajulikana na polisi wanaendelea kutufuatilia. Kwa hiyo jiandae haraka sasa hivi.
Kwa tunakutana wapi?
Nitakutumia location, hata usijali. Alafu fanya haraka basi, maana ukichelewa tunaweza tukakamatwa.
Basi sawa, acha mimi nijiandae haraka haraka, nitumie location sasa hivi. Sawa, siwezi kuchelewa. Nani atakuwa ametuchomoa?
Ujue Chogo, mimi nimehangaika, nimesarandia, nimepita huku na huku. Nimejua sasa hivi Chadi inapatikana wapi. Kwa hiyo sasa hapa inabidi tuondoke, tuende mguu wangu mguu wako, nginja nginja, tukafate posho.
Kwani una shida gani? Yaani muda wote unawaza vita, maskini Mungu, na uso wako ulikuwa kama mkanda, basi hatusemi, si ndio? Mbona hivyo wewe? Hapo mtoto wa kiume. Nishachoka mimi, niacheni bwana.
Sasa mtu kapatikana na unajua kabisa ile ndio chimbo la hela. Inabidi tuende tukapate hela. Wewe tena usimamie nataka vita. Basi sawa, mimi yote nilikuwa nafanya kukusaidia wewe. Ila kama wewe mwenyewe muhusika umeamua hivyo, sawa, mimi mwenyewe nitaendelea kuforce kazi zangu na wewe fanya yako.
Kunisaidia mimi wapi wewe? Kila siku kwenda kugonga kwa chini pale unachukua hela ulikuwa unaletea mimi. Si ukaenda kula wewe huko au? Muone kwanza uso wake. Katafute kazi ufanye, mtoto wa kiume. Mtu hatutaki cha kufanya sasa hizi. Katafute kazi ufanye, mimi mwenyewe nitafute kazi na nifanye, basi tutamng'ang'ania mtu mpaka lini? Kila siku anatukimbia tunaenda huko, kila siku anatukimbia tunaenda huko. Mpaka lini? Huyo Kiroba yuko wapi?
Kiroba mimi nishamfosia nauli kaondoka, kaudi zake huko Bukoba.
Una roho mbaya wewe. Yaani umeona ukikaa naye pale anafaidi, si ndio? Wewe mbona ubadiliki wewe kakaangu?
Wewe acha bwana, aloenda ameenda bwana. Hapo kwenye dali kwa anatubana tu kila siku misala yeye.
Nataka shangaa, yani umwache pale akae ukae naye kabisa asubuhi mchana mpaka jioni. Wewe mwema. Wewe wema sasa hivi hauna. Hai. Katafute kazi ufanye. Huyo Chadi achana naye. Mimi nishachoka bwana.
Mkuda, kuna jambo nilikuwa nataka kuzungumza. Ni la msingi sana. Kwa sasa inabidi urudi nyumbani, kwa sababu sitakuwepo nchi hii kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo inakupasa urudi nyumbani, mimi nitakaporudi nitakutafuta.
Sawa, hiyo inawezekana mimi nikarudi nyumbani kwenda kukaa. Vipi huduma zangu ni nani ambaye atakayezitimiza kipindi utakapokuwa haupo wewe? Au ndo nitajiunga kama kifurushi, ukiwa haupo hichi nitaunga cha mwezi, hichi ni cha wiki, mimi ndo nitakula.
Mimi ndo kwa nikutumia nitakachukua na kipato, ila kwa sasa wewe kwa ajili tu ya usalama wako ungerudi tu nyumbani kwanza.
Lakini si pale pale ambapo uliponipangia ndo narudi.
Hapana, mimi pale nimesharudisha. Kwa kuwa sitokuwepo nchini nitakuwa sina uwezo wa kulipa kodi la landlord. Na siwezi kusema na kuacha hapa, na mwenyewe unajua hapa ni nyumba yangu mimi na mume wangu. Kwa rudi tu nyumbani kwenu kwanza, mimi nitakutafuta.
Ili nililijua, ndio maana nilikuwa nalalamika mara kwa mara, nitafutie kazi ya kufanya, lakini wewe hukujali. Haya, sasa hivi mimi nitakula nini? Haya maisha yangu nitaendeshaje?
Au wewe unajali tu kwa sababu ni wewe? Umeondoka, utaenda kuendelea na maisha yako, hujui mtu utakayemwacha huko ataishije.
Mimi sidhani kama tukilalamikiana ndio tutapata suluhisho la hili jambo. Kwa ajili ya usalama wako, rudi tu kwanza nyumbani kwa muda. Mimi nitakavyorudi nchini nitakutafuta. We ni mtoto wa kiume Mkuda, utapata kazi hata ndogo ndogo, tofali, vibarua vidogo vidogo ni vingi sana. Mimi naamini tumbo lako mtu mmoja haliwezi kushinda.
Wanaume ni wengi sana na wanaume ni wachache sana, na wanaoweza kuutunza uume wao ni wachache sana pia.
Sasa jitunze.
Bye. Si umeamua kunizalilisha?
Natembea kwa miguu, viatu vimepasuka. Mtaa wangu ni mweusi, nuru imezama. Jua linapozama.
Tajiri Tashi, bosi kubwa, una baya. Papa Chilamo.
Yes, wapi hiyo?
Ah, kama kawaida nipo katika harakati zangu za kumtafuta Duli Big Untouchable ili niweze kumaliza kazi mapema sana.
Sasa naomba unisikilize kuhusu jamaa cha kumfuatilia, kwa sababu mimi mwanamke mwenyewe nishaachana naye na kila mtu anafanya maisha yake. Na kuhusu Duli, mimi tayari nishamsamehe, kwa nakuomba achana naye.
Tajiri, nitaachaje aliyakuwa huyu ndo anipa kipato changu, naweza kuishi hapa mjini. Sasa je, nikiacha hii kazi nitakula wapi tajiri?
Kiliko, mimi si ndo nimekupa kazi? Basi naomba unisikilize mimi kwa umakini sana. Kuhusu pesa yako mimi nitakupa. Mimi ndo nimekuahidi. Na mimi ndo nimekwambia acha hiyo kazi. Nitakutumia pesa. Nikutumia katika namba ipi?
Ya, tajiri, namba ndo hii uniwekee.
Basi sawa, wewe subiri muamala wako. Muda si mrefu nitakuingizia. Kwa naomba unielewe kwa hilo.
Kakaangu, kule tayari baba mwenye nyumba ameshanifukuza na sielewi hatima yangu. Kila kitu kwangu kimeharibika. Msaada mkubwa nilikuwa nautegemea kutoka kwako, na tayari na wewe pia umefeli katika hili. Sina njia nyingine ya kuchagua tofauti tu, mimi naomba tu nirudi kijijini, niende mkoani nikaanze maisha yangu upya.
Pole tena, pole sana ndugu yangu, maana hizi ni changamoto ambazo binadamu tunazipitia sana, na kurudi nyumbani sio kukosea maisha. Mimi mwenyewe maisha yangu yamekuwa ni kama mkanda, 9 points naijua, nitazunguka lakini nitakuja niishie hapa. Mimi mwenyewe mwanamke ambaye nilikuwa nakaa naye ameniacha, tena ameniacha hata bila mia. Yaani maisha yangu mimi mwenyewe ninashindwa kuyaendesha, maisha yangu hayaeleweki. Nilivyokuwa natamba kwa pesa za mwanamke, nilikuwa najimwambafai mbele za watu kwa ajili ya yule mwanamke, lakini sasa hivi amekuwa ni kilio kwangu, sitaki hata kumsikia.
Ama kweli maisha ni fumbo ndugu yangu. Maisha yamenifunza mengi sana. Nimejifunza katika hili, na hata ninapoenda mkoani nitakuwa mtu mwema ninayejali na kusikiza shida za watu. Mwanzo nilijiona mimi bora na niona mimi siwezi kufeli kwenye maisha yangu. Ninyanyasa watu ambao walikuwa hawana chochote, Niliona ndugu zangu wa pekee tu na wale marafiki ambao sikujua kama walikuwa wanafikia. Walinipenda tu pale ambapo nilikuwa ninavyo. Sasa hivi sina, kila mtu ananikimbia.
Mimi nadhani usijali sana. Na kurudi nyumbani sio kukosea, kwa sababu kila binadamu kaumbwa na lazima akosee ili aje arekebishe apatie. Kwa hiyo usijipe stress sana. Na kurudi nyumbani hata mimi mwenyewe nimeifikiria sana. Kwa hiyo tutarudi yote, usijione uko mpweke.
Mbona dunia ni ngumu kwa maskini? Mbona ndoto haziwezi kufika chini?
Basi ndio hivyo Chadi. Sasa hivi pale ofisini hakuna kinachoeleweka. Bosi kamchukua mkewe, wameondoka nchi za nje. Kila siku maaskari wanakuja ofisini kuwatafuta hawapo. Na kitu kilichofanya mpaka wao wakaondoka huko nchi za nje ni utapeli na utakatishaji fedha. Kwa hiyo mimi baada ya kuona hivyo nimeamua tu nitafute kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo hapa ndani ya siku 2 hizi nitajiunga na hiyo kazi.
Poleni sana. Yaani sikutegemea kama ile kampuni itaishia hivyo. Kwa sababu walikuwa na malengo makubwa na walikuwa wanaelekea kuyafikia. Kwa hiyo kumbe bosi alikuwa na tabia kama hizo.
Ndio, alikuwa na tabia ya wizi yeye pamoja na mkewe.
Du. Ene kwa upande wetu sio mbaya kwa sababu umesema umeshapata kazi sehemu nyingine. Na mimi pia kuna rafiki yangu mmoja kuna sehemu ameniunganishia. Kwa hiyo ndani ya siku mbili hizi tatu nitaenda kuanza kufanya kazi kule. Na pia wanasema kwamba pale mshahara ni mkubwa sana na ni mzuri. Kwa hiyo nadhani maisha yangu ya zamani yatarudi tena.
Haya sawa, mimi nikuja tu kupata taarifa. Kwa hiyo mimi hapa kati ya kesho au kesho kutwa naweza nikaenda Arusha kwenda kuanza kazi yangu.
Kwa hiyo unaondoka kesho?
Ndiyo, naondoka.
Sawa, ila kuna kitu naomba nikwambie. Naomba unisamehe kama nitakuwa nakukosea. Lakini nimeona ni heri nikwambie mapema kwa sababu unaenda mbali. Kwa hata unavyoenda huko at least wewe unajua kwamba kuna kitu kinaendelea juu yangu mimi. Tina, honestly speaking, yani mimi hivi vitendo ambavyo mmefanya recently vimetokea kuitika sana akili yangu na roho yangu na moyo wangu. Nimejikuta muda wote na kufikiria wewe na kuwaza wewe, yani sifikiri tena vitu vingine. Unajua umekuwa mwema sana kwangu, yani matatizo yangu umechukua unafanya kama ya kwako. Kwa hiyo nikajikuta tu from nowhere naangukia kwenye penzi lako. Yani kiukweli mimi nakupenda sana. Kwa hiyo unavyoenda Arusha hivyo inabidi ujue kwamba kuna mtu umemwacha huku mpweke anakupenda.
Chadi kijana mtanashati, macho yake yameshika nuru ya dhati, mpole wa moyo, huruma yake ni chembe, lakini mapenzi yamemweka kwenye giza lenye mbe. Oh, Chadi, Chadi we, kwa nini moyo wako uteseke? Ulimpa kila kitu, lakini bado amevunja.
Nakupenda pia Chadi. Nilikuwa nakupenda muda tu, nilikuwa nashindwa kusema.
Kweli?
Kweli. Na hapa inabidi tu hiyo safari ya Arusha niachane nayo. Nitafute kazi huko huko Dar.
Oh, Chadi, Chadi we, kwa nini moyo wako uteseke? Ulimpa kila kitu, lakini bado amevunja.
Aisha Chogo, eh Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, eh Chogo, akomishari hajui sogo. Aisha Chogo, eh Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo.